Amanda TV. Oh yeah.
Mama naye sijui atarudi saa ngapi? Sasa kama hajamuona si arudi tu jamani. Tutafuta hata kesho. Dasaumu naye. Wewe Lola wewe, yani wewe.
Sasa mimi nini nawe? Sawa. Mungu wangu. Yaani nimechoka, miguu inaniuma.
Wewe Lola wewe, ulikuwa wapi? Tunakutafuta, shangazi kapotea. Nawe tena haupo.
Shangazi kapotea?
Ndio.
Mimi mwenyewe nilikuwa nimepotea. Nilienda kutembea kwa kunyosha miguu, sasa nikawa nimepotea njia. Mimi si unajua huku sio mwenyeji sana. Kwa hiyo nikakutana na mtu nikamwambia naelekeza kwa binti Migomba, ndo amenielekeza nimefika.
Ya kweli hayo? Au pata mpenzi?
Sasa wewe nawe bwana gani? Na kati muda wote tuko mimi na wewe ndani tumekaa kama wale wa Kimakonde. Haya. Wewe bwana wapi?
Tutajuaje sasa?
Kwanza mimi hapa nina njaa hatari. Kwa hiyo ina maana hata Saumu naye bado hajarudi.
Saumu na mama bado hajarudi, tulitoka wote hapa kwenda kumtafuta shangazi. Mimi nimerudi lakini wenzangu bado.
Sasa mmetoka wote, mmekuwaje wewe umerudi peke yako?
Tumegawana njia, kila mtu kaenda kumtafuta kivyake.
Hapa njaa ninayosikia sio ya nchi hii.
Yaani wewe tupo kwenye matatizo, tujui shangazi yuko wapi, wewe unaanza kula.
Awanda mtu mzima kama yule apotea. Ushawahi kusikia wapi mtu mzima akapotea? Yule atarudi. Kwa uwezo wa Mungu tu atarudi. Kwa mlango umefungwa.
Milango yote imefungwa, hadi wa kule nyuma nao umefungwa.
Ah, tukae tuwasubiri.
Tusubiri, miguu inamsumbua lakini kwa wifi yake hata angalii hilo.
Hapa tunawaza njaa hapo basi. Tunawaza kitu kingine chochote.
Haya.
Sonia.
Kazi ishakuwa ngumu. Kila unapojaribu kupanga mipango yangu, kuna viumbe vinaingilia kati, naishia kuumia.
Hapana Sonia, hii kazi unaweza kuipambana mwenyewe. Hili jambo liko ndani ya uwezo wako. Utakaposhindwa ndo mimi nitaingilia kati. Umenielewa? Lakini pia nimekuja kukumbusha kwamba bado agano lako hujalitimiza. Umenielewa? Haya, endelea kufanya kazi.
Kwani vipi?
Umenitisha. Vipi, unajisikiaje? Kwa vipi hapo? Uko sawa? Unajisikia vizuri? Hebu amka tena ukapumzike ndani. Taratibu.
Hapa nimekaa njaa ndo inazidi kuuma.
Sawa, wewe na unapenda kula.
Kwani wewe hupendi kula?
Eh, da somo huyo bora tavurudi.
Bata alivyorudi bana.
Mbona nje?
Mlango si mmefunga, tunaingiaje ndani?
Haya, wewe ulikuwa wapi?
Wewe na hata salamu eh.
Mwenzangu nimechoka hatari. Mambo vipi, wazima?
Lazima.
Haya, ulikuwa wapi?
Shoga yangu kilichonikuta yaani ni kitu kizito, yaani ni zaidi ya kizito. Nimetoka zangu nyumbani, nimesema nimechoka kukaa ndani, nimeenda kutembea huko, si nimepotea. Nimeenda huko kwenye mabonde, nakwambia mabonde kuinama, mabonde kuinuka, misitu nakwambia. Kuna wadudu hivi, kielele chote kimeniisha kwenda kutembea.
Haya mwenzetu, naona ulikanyaga mdudu.
Na hisi sio mdudu tu, ni wadudu. Maana hiyo nimetembea mpaka miguu inauma.
Vipi, umekutana na mama?
Mama ndiyo, nimetoka kumsindikiza hapa, tulimpata shangazi. Kwa hiyo amesafiri, amempeleka Tanga akafanyiwa matibabu.
Bora hata amepatikana.
Ina maana shangazi ndo hali imekuwa tete hivyo mpaka umeenda naye Tanga?
Ndiyo. Wasikilanga tena shoga yangu huko umelifind umeligeti. Yaani hapa lojili ni makubwa. Mpaka tumempata, tunasema alhamdulillah.
Mbona mazito tena sasa haya?
Ndio hivyo, kikubwa tuombe tu Mungu.
Ila na imani huko Tanga shangazi atarudi mzima, atapona. Unajua kule tiba zipo nzuri, wanafanya tiba nzuri.
Haya basi twendeni ndani.
Nenda kafungua macho, kwa tunakusubiri wewe tu hapa.
Nakuja.
Kakansi vipi?
Ah, safi, niambie.
Kwema humo ndani?
Huku kwema tu, vipi?
Nimesikia kelele kama kuna watu wanazozana hivi, nikajua ni ndani kwako.
Hamna, huku ndani kuko fresh tu.
Sasa itakuwa ni wapi?
Au atakuwa Mzalamu?
Huenda eh?
Si unajua Mzalamu anakuwaga na mambo mengi sana.
Inoge. Vipi? Nini shida?
Unajua unanizingua wewe. Yaani muda wote nipo na wewe, muda wote nazunguka na wewe tu. Mambo yangu kibao yanalala huko maskani. Sasa sikia. Kama unataka kuendelea kuambatana na mimi kila unakoenda, nilipe 50,000.
50,000 tu? Umepata?
Wewe ndogo.
Ah, umepata. Kwa hiyo tunaendelea na mazoezi ya?
Nenda endelea.
Haya. Sultani.
Wanifahamu mimi?
Eh, nakufahamu. Wewe si unakaa maeneo haya haya?
Ni kweli. Ila nikitazama sura yako ni ngeni machoni mwangu.
Eh, huenda ikawa ngeni kwa sababu mimi sio mwenyeji sana mtaani. Ila nakufahamu kwa sababu unakaa maeneo haya.
Sasa labda nikusaidie nini?
Tunaweza tu kufanya mazoezi pamoja?
Sijali.
Hapa naona nimeakanyaga kabisa. Vile msichana anataka nini kwenye maisha yangu babi? Mshikaji nasi kutoka wapi huyu? Je, nikamzingua hapo.
Unaona kila siku unakuja mahali hapa?
Hapana, na kwanza leo nimeanza.
Na mambo kuja peke yako?
Ah, hapana. Nimekuja na mtu yule kule.
Ah. Sasa hivi mazoezi vipi?
Ah, hiyo sio mambo yake.
Lakini Ajue mazoezi ni afya.
Eh, mazoezi ni afya ambayo tunajua umuhimu wake ndio tunafanya hivi.
Wewe mwanetu vipi?
Kwa vipi?
Time.
Subiri namalizia kidogo tunaondoka.
Ah, hata mimi pia muda wangu umeisha. Sio mbaya kama tukifuatana sote.
Sawa. Kwa tunaelekea njia moja.
Eh, huko pamoja kwa bibi. Karibu sana.
Asante.
Na mjisikie mpo nyumbani. Sijui niandalie kinywaji gani?
Maji tu. Unajua ndio kwa mazoezi.
Ni kweli. Basi poa.
Kumekucha. Wewe tena.
Mshikaji yuko vizuri?
Eh, naona mimi. Ila acha tamaa.
Kabati, friji.
Yaani mtu huwezi kwenda kwa mtu ukavumilia tamaa zako
Kwa unanifokea unaniambia.
na kuchamba. Ndio maana kwenu pale vitu havijatimia. Kumbe mambo yenyewe unayofanya ndio haya kudokoa dokoa. Mm.
Hapa. Mabaki ya tunaishi wenyewe. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni mjisikie.
Basi.
Ah.
Basi.
Kwanza rejea tena.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Naweza kukusaidia kupeleka jikoni?
Usijali, asante sana.